Sasa zikatajwa baadhi ya swala, utagundua kwamba huyu mtu ni mkweli au ni mjanja mjanja katika ibada yake ya swala. Mathalan swala ya alfajiri, adhana huenda ukaisikia Allahu akbar, Allahu akbar, kuamka hapo anakuja shetani, fanaudhu billah, anakwambia kidogo kidogo, unapunguza kidogo, hiyo punguza kidogo hiyo.
Naam. Kuamka sasa.
Mungu atusamee, Eh?
Mtihani sana. Mtihani sana. Mtihani kweli kweli.
Allah Allah.
Mimi ndo niliamini kwamba kweli shetani yupo. Alfajiri.
Naam. Yupo makini sana.
Alfajiri yuko makini. Pale ndo utaona kweli huu uzito unatokea wapi.
So, lakini muda
na ukiushinda ukiamka tu pale Kwisha.
kwisha. Sasa nukta hiyo hiyo ndugu yangu Muhammad, angalia muda ambao unasafiri sasa, au muda ambao huyu mtu anasafiri kwenda Dar es Salaam.
Chapu sana. Kwanza kilialam ya kwanza tu umeshaamka.
Naam.
Unajiandaa. Yaani unakuwa mwepesi tofauti na kuamka swala alfajiri.
Naam. Sasa kwa nini kwenye swala ni hivi ya alfajr uzito, shetani na kunongoneza bado nakuja kuamka saa 2 saa 3, lakini muda ambao unasafiri kwenda huko unapotaka kwenda liduniaka, kwa ajili ya dunia yako, na mara nyingi ni hivyo. Mungu atustiri.
Amina, inshallah.
Unakuwa makini, na mimi nadhani hata kuna wengine huwa hawapati usingizi vizuri, huwa hawapati usingizi vizuri usiku mzima, anajishtua shtua siku mzima, siku mzima. Ukishtuka hivyo, vipi muda bado, vipi, tujiandae mapema manake. Sasa laiti ihtimamu hii ingekuwa katika nafsi zetu sisi kuelekea katika swala kwa watoto wetu majumbani. Hebu ona mtoto katika nyumba, mtoto katika nyumba kwenda shule, hatusemi ni vibaya, jambo zuri kabisa mzazi kumhimiza mwanao kwenda kupata elimu, kuijua dunia yake, lakini akhira yake zaidi. Sisi tukaghafilika upande wa akhira. Upande wa akhira manake umemwachia mwanao swala tano kama alivyoachiwa Fatima na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tunawapiga na bakora watoto zetu alfajr mapema, utachelewa shule. Mashaallah, wazazi kama hawa kama watafanya hivyo hivyo katika ibada za swala, basi majumba hayo yatatengemaa vizuri. Kufuru kufuru, uchafu uchafu, ubaya ubaya, uhuni uhuni ndani ya majumba kutaondoka, si ndio? Leo tunaona ujambazi unaanza ndani. Kwani kwa sababu gani? Sakaanza kudokoa kidogo, huyu hana swala, hajui chochote katika swala, wala hakuna zile majalisu taalimi wal ilmi katika nyumba, akafahamishwa haya umuhimu wa swala, nini inakupa swala kinafsi ndani yako na nje pia katika siha afya. Hakuna hichi kitu katika majumba yetu. Sasa haya ndio inatokea kwamba hayapatikani katika nyumba, maana mtoto anakuwa katika makuzi hayo ya fushufushu, chafu chafu. Sasa swala ndio inaondoa uchafu. Sasa haimizi swala mtoto, bali mzazi mwenyewe sometimes, Mungu atustiri, haonekani hasa. Allahumma, ikitokea zile siku za kuchangamka changamka, idi idi hivi, juma juma, ndo anakana mzazi anahitimamu kidogo, kanzu hivyo na kadhalika. Lakini zile swala ambazo ndio kwa kila siku Muislamu, khamsu salawat fil yaumi, hazipo katika majumba. Ihtimamu kwa watoto wetu, wake zetu, hao tunaowalea ndani ya nyumba zetu, hakuna kabisa kunako swala. Yani nani kakasirika kwa mtoto wake au mke wake au anayemlea kwamba kwa kuto kuswali kipindi kimoja hichi, mimi sitaki nisikie chochote kwako. Lakini unasemaje mtoto muda huo awe ameiba pesa? Mzazi unakuwa vipi katika nyumba?
Kwa mkali sana.
Eh? Huelewi kitu siku nzima. Lakini kweli hiyo iliyoibwa hiyo pesa ndiyo chanzo au chanzo ni mtoto kuacha swala? Mwenyezi Mungu atufahamishe.
Amina.
Sasa haya ndio ambayo Mtume mwenyewe anaambiwa wa'muru ahlaka bis-sala